Hashtag salute. Bana, tumeona namna ambavyo video imepakiwa sasa hivi na watu wanauliza kati ya the move kind of music ya Alikiba ambayo ni hashtag salute na ambayo huwa anafanya siku zote Harmonize, kwa sababu Harmonize alisema atakuwa anakuja na utofauti katika mziki wake, na akaamua kwamba atakuwa anakuja na mziki ambao utakuwa unafanyiwa video kind of a movie. Yani ndio maana tunasema a music kind of a movie. Ndio hiki ambacho amekifanya pia Alikiba. Sisi tunasema hatuchoki kuiangalia hashtag salute video yake kwa sababu iko kind of a movie. Yani una enjoy tu, una enjoy kuona ile movement jinsi ambavyo wamekuwa dramatically. So tuna enjoy, by the way, tuna enjoy kuona vitu ambavyo vinaendelea kufanyika, ubunifu wa wasanii wetu. Okay, it's alright. Tunahitaji international work kuanzia kwenye mziki, tunataka tufanye mziki ki-internationally ili basi wasanii wetu wawe nominated kwenye tuzo mbalimbali. Ili somo sitachoka kuweza kuwapa wasanii waweze kujua na wewe ambao unatusikiliza, ili uelewe ni kwa nini basi wasanii hawa hawawi nominated, na pia wakiwa nominated hawafiki kwenye level za kushinda kwenye zile tuzo baadhi baadhi ambazo wanakuwa wako nominated. We back to the story kwamba hashtag salute imetoka, ina masaa 5 na ina viewers ambao sio chini ya 285,320 ndani ya hayo masaa 5, na bado iko trending namba 18 for music tunazungumzia. Na kwa namna ambavyo tumeona likes ni 27K, dislike kama kawaida always zipo 854, comments 7K, yaani 7,000. Sasa kiukweli tumeona namna ambavyo amejitahidi Alikiba ambako amefanya pamoja na Rude Boy, namna ambavyo wamefanya yao kwenye hashtag salute, ambako hii ni ngoma ambayo kiukweli tunaifurahia. Kwanza kabisa ukiingia Zik Media unakutana nayo kwenye King Music Record, na hii bana music video kwanza imeweza kuchukuliwa Lagos, Nigeria, na director alikuwa ni Ponga Gambiti ambaye pia ameplay part yake na tumeona ameweza, yani sio ametry, ameweza, amejitahidi, na hivi sasa ndo tunasema kwamba we about to reach there, kwamba tunaweza tukafika kwenye international kile kiwango cha kimataifa, na ndiko ambako tunatakiwa sasa tuweze kufika. By the way, tumeona namna ambavyo anazidi kujitahidi, anazidi kufanya vizuri, lakini idea sasa tulikuwa tumezoea wakitoa mziki ni kawaida tule dancing dancing, no. Alikuwa ameanza kawaida, tukizungumza in reality, alikuwa ameanza ngoma ya kutoa kiaina hii kind of a movie, alianza Harmonize ambako alianza na ile ngoma, if I'm not mistaken, ilikuwa ni ile Haunistui, ndio ngoma ambayo Harmonize alianza kutoa, akiitoa kind of a movie, lakini ni mziki kind of a movie. So ameona pia naye Alikiba aweze kufanya the same, kwa sababu hashtag salute ilikuwa inahitaji vitu kama hivyo hapo, so ikawa inamuia lazima basi aweze kufanya hivyo ambavyo ameweza kufanya. Director pia naye anahusika, shout zake za nguvu, lakini amejitahidi kwa namna moja ama nyingine. Sie tuseme nini tena bwana? Cha muhimu tukumbuke tu mambo ya utimu hatuyahitaji kabisa. Tunatakiwa tuue utimu kwa sababu ndio kitu kikubwa sana kinachoua sanaa ya mziki, na kwa sasa hakuna chenye faida, yani hakuna tena ambacho kinaleta faida kukiwepo na utimu kwenye industry, sana sana kwenye mziki, yani tunapata hasara ile mbaya. Na kiukweli sasa huu utimu ni muda wake watu wakae chini waongee ni kujinsi gani ambavyo wanaweza kuondoa utimu huu, kwa sababu wanajulikana walioanzisha utimu huu. Utimu sijui WCB, sijui King Music Record, sijui Harmonize, inabidi ufe ili tuweze kusupport kitu kizuri, kwa sababu nyimbo kama hii ambayo ameiachia Alikiba ni nyimbo ambayo watu wanatakiwa itazame basi kwa kasi zaidi, yani ni nyimbo ambayo inatakiwa ifanye vizuri kwa sababu movie hii kind of music, movie kind of music imekuwa nzuri sana. Salute hashtag official video inazidi kufanya vizuri, nimekwambia iko trending namba 18 for music na ina masaa 5 kuanzia iweze kupakiwa kwenye app.
Ya YouTube, lakini pia na kwenye platform nyingine nyingine za mziki kama Audiomack, Apple Music, Boomplay, YouTube na Spotify. Na ni kwa namna tu ambavyo unaweza ukaenda ukajipakulia ukaweza kusikiliza kadri ambavyo unajisikia kusikiliza, sio tena ile kuhangaika hangaika, unaipata kila mahali. Hashtag salute official video iko sasa hivi tayari imeshapakiwa. Kazi ni kwako kuhakikisha tu kwamba una enjoy, lakini shout tunazibwaga kwa nguvu. Pia utazungumza hiki alichokianzisha Harmonize ambacho kinaendelezwa sasa hivi na Alikiba. Nani aamue kupewa salute? Kama ni Harmonize, you drop your comment, lakini kama wote wana deserve, una drop comment yako. Lakini it's a good good beginning kwa Alikiba na ni moja kati ya kitu kizuri sana kama akiendelea nacho. Hashtag salute is just a kind move of music ambayo ameweza kuiachia. Bye bye.